Masharti ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa lazima mkataba wake na kinara wa ODM Raila Odinga uzingatiwe yameendelea kuzua hisia katika muungano wa Azimio la Umoja. Kalonzo alidai kuwa Raila Odinga anafaa kumuunga mkono katika uchaguzi wa urais mwaka huu.
And publicly endorse Principal Q as a presidential candidate.
Chama kinachoongozwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa DAP-K ambacho kinamuunga mkono Raila Odinga kimemtaka Kalonzo aondoe masharti.
Introducing NASA issues in Azimio engagement is tantamount to flogging a dead horse. All Kenyans are aware that NASA died, NASA was buried, and the death certificate was issued by the Registrar of Political Parties.
Viongozi wa chama hicho wakiwemo Wamalwa na Wafula Wamunyinyi wamesisitiza kuwa vyama katika muungano wa Azimio zimetoa uamuzi wao kuwa Raila Odinga ndiye atakayepeperusha bendera ya urais kwa tiketi ya Azimio.
Tunaomba Mheshimiwa Kalonzo, sababu the three governors wa Ukambani wote wako Azimio, yeye aamue na haya mambo yakwishe, tumalize kuunda serikali, yasiwe kama mambo yalivyokuwa 2007.
Wakionekana kughadhabishwa na msimamo wa Kalonzo, wametamba kuwa Raila Odinga atashinda hata bila ya kuungwa mkono na Kalonzo.
Tumefanya opinion poll, tumefanya analysis. Even if we give Kalonzo ticket ya Azimio, ataangushwa. The only man in this country who can beat Tangatanga is Raila Amolo Odinga.
Kalonzo na vinara wenzake wa OKA, Gideon Moi, Martha Karua na Cyrus Jirongo leo wameshindwa kutia saini za kuhalalisha muungano wao, wakisema vyama vyao vinahitaji muda zaidi kuangalia yaliyomo katika mkataba.
We have postponed to polish certain legal issues that have arisen. Nevertheless, we are committed to our unity, and in a few days we will be letting you know the time we shall sign the agreement.
Giverson Maina, K24, Nairobi.